Isubira iha. Isubira iha. Isubira iha. Yay, Masaya, Masi.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ridisia, Maita, Lira, Glory. Sio. Amin.
Mchagua Baba Daudi Paulo ukileta kwa nchi hii. Siku ya leo Profesa amesimama katika hiyo na kuabidhi kwa mkononi wako.
Amin.
Akiondoka hapa, ondoka na wewe.
Amen.
Wewe ndio kuwa jadi yake, maana wewe ndio mlinzi ya dunia, ulitengeneza kila kitu.
Ndio Bwana. Asante.
Leo hii naweka maneno yote kwa juu yako, kwenda fanya vile vile napanga kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Ndio Bwana. Amen. Amen. Amen.
Asante.
Senge ndo anavyo ndamugenga nakumingi kijana huyo timu ende yimire nanyi mwingire kijana ambaye twende kijana unaona
Jarating.
Mkaangalia na maaskari wanakuja.
Naona rafiki yako.
Malaika yako yote na viongozi wote wa Israel wakae pamoja na sisi kwa mkutano hii, kwa jina Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
While the Archbishop of the African Israel Nineveh Church, John Mweresa, will be sentenced on the 10th of November after he was found guilty of fraudulently acquiring the church's land in Jebrok, Vihiga County at the Hamisi Law Court. Resident Magistrate Nicodemus Moseti ruled that there was enough evidence to convict Mweresa, ordering that he remain in custody until the day of sentencing. The magistrate rejected the defense lawyer's request to release Mweresa on bond. The case has dragged on for about 15 years after the church was closed down. It had made national headlines with at least 5 people killed in land-related clashes between church followers and some leaders.
I have already convicted the accused. I wish to point out that the law applies uniformly, and therefore I decline to grant the accused preferential treatment. Accordingly, I hereby order that the accused is bond be and is hereby cancelled. He shall be remanded in custody forthwith. I order for a pre-sentence report mention for sentencing on 10th day of November.
Yehova Nyasaye ingira Yehova Nyasaye china icho Yehova Nyasaye obe Nyasaye nobora abandu bobo. Kumana bwa Yehova Nyasaye bisho waratula kile zingulu zuzyo. Kugira ibi Yehova Nyasaye sokobene zingulu na ibi Nyasaye ni wobe ni zingulu. Mbabali gari Yehova Nyasaye bakadukayo babakire na mirembe. Hito lyo lizominye. Babofua Yehova Nyasaye baboholwa. Yanzo babohola kigirobe Nyasaye. Babohola bishop kigirobe mwami. Kindu kidama nutawe. Aye basiko bebu kunge. Mahigege lisubira yiha. Mwami nguranga muri sala. Yanzo huli sala yange lidoke bio liko litakatifu. Nukula Yesu ye mwana wa Nyasaye. Amen.
Out of my mind.
Out of network, out of sight.
Yeah.
Hakuna wifi.
Mulembe kibuli.
Sasa ungepiga waya.
Mwana
Mwana John.
Unasikia ndugu? Ok onyal riembo ng'ato ma jatich kanisa ni e dierwa kaka kohani. Ni wan gi wach moro mar kohani no.
Huyo msichana, andika mambo yako ulete hapa. Sasa akaandika na akampea na akamwambia, sasa wewe huyu umeshaandika mambo yako iko sawa. Akampea.
Basi haleluya.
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 Mulembe sote. Mulembe tena. Ah, it's very good. Njia ya kwenda mbinguni ni njia nyembamba kabisa. Na baba wetu, kwa vile tuliona jana usiku, amesema maneno, hii maneno imeisha kwa nyumba yake, kwa sababu
Ingia. Yes.
Na sasa na Kisumu anamtangulia.
Harakisheni kiasi. Kama umri umesonga kiasi, tafadhali unaruhusiwa kuketi. Kama una tatizo ya kusimama, kuna kiti pale. Wale mko huko nyuma, tafadhali, kuna mambo muhimu yafaa msikie, huwezi jikuta kwa makosa mbalimbali.
Jambo nyote, asanteni sana kufika, asanteni pia kukumbuka tarehe mliandikiwa kukuja. Huwa tunachukua hii nafasi kila asubuhi hapa kuweza kukumbushana tu mambo kidogo kidogo. Shauri wengi huwa wageni hapa, huwa wanafanya kuchanganyikiwa kidogo, hawajui wakija hapa cells zetu ziko wapi, hawajui ofisi ya administrator iko wapi, wengine hata hawajui ofisi ndogo ya kusimama ukiwa na dharura ya haja iko wapi. Ndiposa huwa tunasemezana ili ukipita hapa na pale uweze kujua ukiwa na jambo unauliza wapi, unauliza nani. Huwa pia tunatanguliza na maombi. Ningependa mmoja wenu atuongoze kwa maombi, na iwe maombi fupi sana, kwa lugha yote inakubalika, kwa dini yoyote mnakaribishwa, na kama kuna yule anakufia ambaye istahili, naomba ashikilie tu kwa dakika moja.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, Bwana vyombo mbingu na nchi, na ni muhimu wakati huu tuko katika koti. Mungu uwe pamoja nasi kwa kila jambo, tuongoze. Tunaomba Bwana tuendelee. Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante. Tunakumbushana, kuna wale ambao sio wageni sana hapa. Sehemu ya kusimama ama ofisi ndogo pia tunaiita kwa jina lingine choo. Ya kwanza iko pale mlango moja, ya pili iko sehemu hiyo milango miwili, ya mwisho iko pale mlango moja. Ukiwa na mapungufu ya kusimama, I mean ikiwa uko na ulemavu kiasi, tafadhali unaruhusiwa kwenda kwa ile. Ikiwa pia imani yako inakuruhusu kutembea na maji ama kutumia maji, na sio hao tu peke yake, kuna wale pia wangependa hiyo utaratibu katika hiyo sehemu. Kuna kibaba pale ya maji, na kama haiko katika hali shwari, tafadhali tufahamishe hapa, naweza kuelekezwa. Kuna maji mengi ya kutiririka pale. Hapa pia kuna maji ya sabuni. Ikiwa unahitaji kupitisha sabuni kidogo kwa mkono, kuna maji hapa ya sabuni. Na ikiwa uko na kibaba chako, chupa ama chochote cha kuweka maji, kuna maji masafi pale, waweza kunywa, unaweza tumia kwa kazi yoyote. Watu huuliza cells zetu za Hamisi Court ziko wapi? Cells zetu ziko pale mwisho, kuna mlango ya chuma pale, na utapata nani? Utapata maafisa wetu wa polisi. Siku moja moja, ikiwa utagongana na maafisa wa magereza, elewa huwa wameleta wale mahabusu ambao wanaendesha vifungo ndani na pia wako na kesi zingine zinawaandama. Kwa hivyo wakiwa pale wanasaidiana, wanajadiliana masuala ya usalama. Na ukifika pale, tafadhali nyenyekea, usipewe nafasi mara mbili tatu, ya nne ukishanyimwa, wewe ndio wa kwanza kuja kuteta. Sawa sawa. Na kuna mtu hajapewa nafasi hata moja. Na pia ukipewa nafasi, tafadhali jaribu kutumia hiyo nafasi vizuri. Wengine wanapeana vitu ambavyo havistahili pale, wengine wanabeba madawa ya kulevya, wengine wanapeleka pale bangi. Unaelewana? Hiyo inachanganya jamaa ambaye hakukuwa karibu na makosa. Na koti ilikuwa imekusikiliza kuongea kwake wakati alikuwa hapa mwisho. Leo hii inaanza kuona huyu anachanganyikiwa, wanashindwa tena, huyu aenda apimwe akili. Na walipoanza kesi hapa alianza kama mtu mzuri. Kwa hivi vitu vidogo vidogo vinapeanwa pale. Tafadhali, ukipewa nafasi ya kuona mtu yako ama kupeana chakula, tumia hiyo nafasi vizuri, uache kuitumia vibaya. Na ikiwa kidogo utanyimwa nafasi, kuja tu hapa customer care tusemezane. Kuna jumbe zingine za muhimu huwa zinapitishiwa majamaa kule, kama ilikuwa imesahaulika, inaweza okoa pesa na pia inaweza okoa nini? Inaweza okoa muda ambaye mtu angepoteza hapa. Sawa sawa. Mimi mwenyewe nitachukua hiyo jukumu, nitaweza kupitisha hiyo kule tu, hata kama koti inaendelea. Tunaelewana? Ya kuongezea hapa kuna kisanduku cha maoni, suggestion box, na kuna nafasi sehemu ya juu ambayo iko wazi ya kuweka maoni, na hii maoni inajazwa kwa fomu ambayo inaitwa fomu ya maoni ama suggestion form. Hizi fomu ziko pale customer care desk, na tumeweza kutaja mfano tu ya maswali na pia iko kama maoni 5 6 hivi, na tumetumia lugha mbili, Kizungu na Kiswahili, ili lugha ambayo utaweza kuielewa kwa haraka uitumie na uweze kujibu mahali unaweza. Sawa sawa. Mengine wamerahisisha, wewe tu ni kusema Katika sura ya kusaidia mwananchi, makaribisho yako vipi? Si hata huko nje mnaingia ofisi mbalimbali. Makaribisho ni ya kufukuza wageni ama ni ya kuvutia wageni? Sawa sawa. Hiyo pia ni maoni. Kuna sehemu katika hiyo kijikaratasi unaweza jaza ili tuweze kujua mnapokelewa kivipi mnapokuja huduma hapa. Sawa sawa. Pia katika pitapita zenu hapa nje, ni yapi mnagongana nayo ambayo sio ya kawaida? Hata hizi ofisi ndogo ninazoelekeza kwenda kujisaidia iko shwari? Sawa sawa. Hiyo pia ni maoni kutia katika ile fomu ili tuweze kujua watu wetu wa usafi wanavutia wageni. Sawa sawa, tuweze kujua ni wapi tunaweza kujirekebisha. Tunaelewana? Kuna pitapita zingine kwenye kaunta zetu, namaanisha register. Ni vile tu haya majengo hayajakamilika vizuri, hawa wataalamu wengi wamerundikana katika register moja, iwe mambo ya traffic, masuala ya barabarani, iwe masuala ya watoto, iwe masuala ya urithi succession, iwe masuala ya divorce, wanandoa kuachana ama kuelewana, iwe maswali mbalimbali ya uchaguzi, kesi mbalimbali zote zinapatikana pale. Wataalamu wote wamewekwa katika register. Kidogo tu accounts officer hapo kando, administrator hapo kando, magistrate hapo kando, na prosecution ama prosecutor hapo kando. Sawa sawa. Kwa hivyo huduma gani ambayo mnapata pale kwa hizi kaunta zetu ni za kuchelewesha nyinyi? Sawa sawa, ni za kukasirisha? Hiyo pia ni maoni kujia katika ile fomu. Kwa nini nasisitiza sana maneno ya kujaza hiyo fomu? Kuna mikutano ukaliwa inaitwa Court Users Committee na inakaliwa mara mbili kwa mwezi, na pia kuna ile ya level ya county na kuna ile ya sub county. Nani anaitisha hiyo vikao? Ni magistrate wa hii court, Honorable Nicodemus Moseti, akisaidiana na administrator wake hapa Mr. Harrison Kabosi. Ya kuongezea pia, waalikwa ni akina nani katika hiyo vikao? Waalikwa ni wawakilishi tu, sawa sawa, ambao wanahusiana na hii koti. Koti haiwezi fanya kazi peke yake bila polisi. Koti haiwezi fanya peke yake bila maafisa wetu wa probation. Koti haiwezi fanya kazi peke yake bila maafisa wa magereza. Sawa sawa. Hao ndio marafiki wa koti ambao wanaalikwa katika hii mikutano ya Court Users Committee. Kwa hivyo tutaanza na magereza, Vihiga Prison pale Mbale, ofisa in charge wa kule anaalikwa katika hiyo kikao ya Court Users Committee. Tuongezee kule Kodiaga, kuna ile magereza iko kule, tunaanza na ya women, wanawake, na kuna ile sehemu ya wanaume, alafu pia kuna ile ya watoto. Sawa sawa, juvenile. Hao maafisa in charge wa hizo sehemu wanaalikwa katika hiyo kikao. Tukiongezea, kuna mawakili wetu Law Society of Kenya ambayo wako katika hii eneo region ya Vihiga County, pia wanatuma mwakilishi katika hiyo kikao. Alafu tuko na maafisa wetu wa probation. Kwa wale hawajui, maafisa wa probation ni wale wanasaidia koti kabla kesi haijatoa hukumu, kabla koti haijatoa hukumu ya kesi. Sawa sawa. Koti haiwezi funga tu mama mjamzito. Koti haiwezi funga tu mama mjane. Koti haiwezi funga tu mtoto ambaye yuko kwa masomo. Tunaelewana? Kwa hivyo wanatumia maafisa wa probation kujua mshukiwa anaishi namna gani katika area. Sawa sawa. Anafaa kifungo aina gani hata kama alifanya makosa, ili wale wanamtegemea maisha yao iweze kuendelea kama kawaida. Sawa sawa. Maafisa wa probation ndio wanatumiwa kabla koti haijatoa hukumu. Ofisi iko pale ng'ambo. Kwa hivyo hao pia huwa waalikwa katika hiyo vikao. Haya, mjue hii mahakama yetu ya Hamisi inahudumia sub county mbili. Sub county ya kwanza ni hiyo tunaita Sabatia. Sub county ya pili ni hii ambayo tuko ndani inaitwa Hamisi. Tunaelewana? Kuna maofisi, kuna maafisa wa polisi ambao wanatoka vituo mbalimbali kutoka katika hizi sub county mbili nimetaja. Mjue huwa wanatuma wale ma OCS na OCPDs kutoka hizo sehemu kuja kuwakilisha nyinyi katika hiyo kikao. Hiyo kikao inajadili ni wapi wanaweza legeza na ni wapi wanaweza tilia mkazo. Sawa sawa. Pombe imefurika sana, tufanye nini? Wacha waeke vikwazo fulani. Sawa sawa. Hii maneno hujadiliwa kwa vikao kama watu wanahangaika Mambo ya bond, hawana vitu ya kushikia bond, wanaitishwa hii, wanaitishwa hii, wanaitishwa hii, wanarekebisha mambo kidogo, na mnaona Wanjiku anaweza kusaidika. Anaweza toa hata mtu yake akitumia kitambulisho, anaweza toa mtu yake akitumia barua ya chifu. Tunaelewana? Sio lazima tu logbook ama title deed ama vitu vingine. Tunaelewana? Hiyo yote inajadiliwa kwa vikao kama hivi. Kwa hivyo ya kuongezea, wale ambao wanaalikwa katika hiyo vikao ni prosecution yetu, wako katika idara ya DPP na ofisi kubwa iko pale Mbale, na vile vile ofisi ndogo iko hapa. Wale hawajui ofisi ya prosecutor, panda orofa juu sehemu ya kwanza hapa, orofa ya kwanza kuna mlango kwa kona hapo tafadhali. Tunaelewana? Ukifika kwa corridor, enda mkono wa kulia, wameandika kwa mlango ODPP. Tuko na maprosecutor wawili na tuko na maafisa wasaidizi kadhaa katika hiyo ofisi kuhakikisha mnapata huduma bora. Ya kuongezea pale tuko na cause list. Cause list ni ile list ambayo inabeba kesi zenu za kila siku, za mwezi mzima, ama pia zaweza kuwa za wiki nzima. Je, unaweza kujipatia hii nakala? Jibu ni ndio, kama uko na simu ya smartphone ama kama uko karibu na mtandao cyber cafe. Ingia tu kwa Kenya Law, sawa sawa. Ingia kwa Google, wale wanaelewa wanaongea nini lugha ya mtandao, alafu andika neno Kenya Law. Kama simu yako haina bundles, weka bundles, andika neno Kenya Law, alafu ongeza neno cause list. Kisha ya mwisho Magistrate Court. Itakuletea zaidi ya koti 200 kote nchini za aina ya Magistrate Court, na wamezipanga kwa njia ya alfabeti. Hamisi iko katika alfabeti gani? H, ndio. Kwa hivyo utapata mahakama ya Habasweni, mahakama ya Hola, mahakama ya Hamisi imefuatana pale. Finya tu kidole ama elekeza pale ile mshale ambayo huwa kwa ile mtandao, alafu utaweza kuona koti ya Hamisi, alafu itakutolea hii nakala inaitwa court list. Siku moja, siku tatu, siku nne kabla ya kesi, sawa sawa. Na ukitaka kopi, enda kwa cyber cafe yoyote karibu na town mahali unatoka, watakupea. Tunaelewana? Na hii cause list ukiangalia wameipanga kwa utaratibu. Kesi ambazo zimekuja kutajwa zinaitwa mention. Kesi ambazo zinakuja kusikizwa zinaitwa hearing. Kesi ambazo zinakuja utetezi zinaitwa defense hearing. Kuna pia zile kesi ambazo wameandika sentence, ni hizo ambazo zimehusishwa maafisa wa probation kufanya uchunguzi. Alafu kuna zile wameandika judgment, hizo ni hukumu. Tunaelewana? Kwa hivyo iko na utaratibu na nafikiri iko na kitu kidogo mnaweza kuelewa. Hii court list hakikisha iko na jina ya Hamisi Magistrate Court, manake tuko na koti nyingi. Hakikisha iko na jina ya magistrate wetu kwa sababu hakikisha iko na nambari ya koti, court number 1. Hakikisha pia iko na tarehe, siku, hata mwezi na mwaka. Napata mtu anatoa macho hapa na hajui anasoma ya mwaka gani ama ya lini. Kwa hivyo tumeangalia angalia kwa utaratibu. Alafu hapa tuko na kitu tunaita chini hapa. Hizi ni nukta za kidijitali ambazo zinatuwezesha kufuatilia kesi kama hauko karibu na hii koti. Ukisikia wakili wako hatakuja na kesi iko leo, wewe kaa kotini, sawa sawa, ataendesha kesi yako kwa njia ya mtandao, tunaita online kwa kizungu. TV ile mnayoona pale, kuna moja kule Odiaga kule Rumande, sawa sawa, mwingine iko hapa kwa koti. Sasa wanaunganisha na hiyo link ambayo inasema hiyo, naelewana? Kisha utaweza kuona wakili wako akifanya kesi yako.
Subiri. Criminal P 11/2019, John Gwini Kivuli Hodari Mweresa in custody.
Yes, it's 311 of 2019.
I do appear for the accused person, Achero.
Or Mr. Chero.
Coming up for sentencing, Your Honor.
I have perused the convict's pre-sentence report dated 6th day of November 2025. I note from the recommendation hearing that the convict is not suitable to be considered for an non-custodial sentence. I hereby order that the convict do pay a fine of Kenya shillings 70,000 for each count, because there are 4 counts, eh? For each count, in default to serve 9 months imprisonment for each count. The sentences shall run concurrently.
Mahakama imetazama ripoti ya afisa wa probation na hairuhusu mshukiwa aweze kufanya kufungwa kifungo cha nje, huku ametozwa faini ya shilingi 70,000 kwa kila kosa. Sababu ni makosa manne, faini ni ya jumla ya shilingi 280,000 ama atahudumu kifungo cha miezi 9 kwa kila kosa, ikiwa ni miezi 36 kwa yote, kama hutalipa faini ya shilingi 250,000. Vifungo hivyo utavitumikia vikifuatana kwa miezi 9. Una haki ya siku 14 kukata rufaa kama hujaridhika na uamuzi wa mahakama.
Magistrates Court in Vihiga County has sentenced an African Israel Nineveh Church bishop to serve 9 months in prison. This after he was found guilty of forging documents to illegally acquire a parcel of land. Franklin Wala has the details.
Bishop John Mweresi of the African Israel Nineveh Church was at Hamisi Magistrates Court in Vihiga County for the court decision. Here, the man of God awaited the verdict in a case he is accused of forging documents to illegally acquire a parcel of land that he later constructed a church on within Jebrok in Vihiga. The counts were four in nature. In all the four counts, Magistrate Nicodemus Moseti ruled the man of God should serve 9 months in jail or pay a sum of 280,000 shillings in default.
The convict do pay a fine of Kenya shillings 70,000 for each count, because there are four counts, eh? For each count, in default to serve 9 months imprisonment for each count. The sentences shall run concurrently.
The court, however, advised Mweresi to file an appeal within 14 days if dissatisfied with the verdict. Mweresi has been in remand for the past 3 weeks after his bail application was nullified, awaiting the court's verdict. The legal battle lasted 7 years in court.
Asante Mungu. Asante, asante. Asante.
Wapi nani? Kujeni tu kidogo tunaanza mkono. Hebu nitawapa
Mnaitwa huku. Hezekia.
Anataka wa kwanza and then later on biashara. But it's
Ona, muache akuje. Ona, muache kwanza. Hata mimi Tusonge kidogo.
Twende kabisa mpaka penye, twende huko mbele kabisa, twende huko mbele. Huko kwa gari huko. Twende kabisa kwa gari huko.
Tafadhali baba, simamia.
Naona hapa ni kama nafasi. Kuna nafasi hapa ya kutosha. Yes. Kuna nafasi hapa ya kutosha.
Kuja pande hii kidogo.
Tosha kwanza. Tosha kwanza.
Acha nichukue nini nitakutumia.
Haya, watu wengine tukae upande huu, official wakae upande huu. Tafadhali. Tukae namna hii, official wakae upande huu. Haya, wale wengine tukae wanatu address namna hii. So tukae upande huu. Ofisi ikae upande huu. Alafu pia wale maaskofu wakuje upande huu. GT. GT. Ofisi ikuwe upande huu, alafu sisi wengine tupeane nafasi kidogo. Tafadhali. Alafu hao maaskofu pia msonge huku.
GT ndio huyu.
Raymond ane.
Sasa simame hivi baba. Simama uangalie.
Chunga simu. Ndio nimekuchukulia.
Okay, Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Basi ni furaha tele kuona baba yetu is still strong. So tutaenda kwa mambo mengi, wacha tumpatie nafasi atusalamie ili tuweze Oh, tuna wageni pia hapa ambao wametutembelea. Tutapatia nafasi dakika moja moja waseme jambo alafu aende abadilishe. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ni furaha kuu tuko naye. Mimi naitwa Archbishop Moses Aduol. Mimi ni ndugu wa Bishop Jackton Aduol huyu wenyu. Mimi niko katika kanisa la Legio Maria na askofu mkuu ni rafiki yangu sana. Mimi ni mtoto wa Israeli. Nimezaliwa Israeli. Mama yangu ni kohani anaitwa Pelesi. Huyo ndio mama yangu mzazi. Sasa mimi na Israeli tuko kitu moja.
Amen.
Sasa hii safari tuko pamoja. Hata wakati nilienda Kodiaga, wakati nilipata report, yuko Mkristo yangu anafanya kazi huko Kodiaga, nikamwambia yuko mkubwa ameletwa hapo, hakikisha umeangalia vizuri huko. Sasa wakati nilienda huko nikamueleza, weka roho ngumu, hakuna mahali kitu taenda. Mungu wa Daudi Paulo hatashindwa.
Amen.
Na tumeona kama kweli ametuonekania. Sasa hata niko na mwenzangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Bishop Peter Lucas Mondi Mboha. Mimi ni Bishop wa Kisumu ya Legion Maria. Sasa huyo ndio rafiki yangu, tena ni baba yangu ya ordination ya upadri.
Mwambie kona Lejo.
Kona Lejo.
Watu wa
Hapo ndio yako.
Sasa aliniambia nikuje tutembelee mtumishi wa Mungu, lakini mimi nimetengeneza tu nafasi, ndio sababu nilikuwa hapa. Nashukuru Mungu. Asanteni sana.
Sasa hiyo roho mko nayo iwe ngumu, kwa sababu tunajua vita hii ya kanisa, tunajua si tumeipitia Legio Maria, tunajua vile inakuanga, lakini Mungu aliye juu hawezi wacha watu yake. Asante sana, karibu sana.
Male, useme kitu alafu. GT say something.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Yote yale ametutendea na tuzidi kukaa na huyo moyo.
Amen.
Ninamkaribisha Bishop Clinton aseme moja mbili, alafu tuelekee nyumbani.
Bwana asifiwe. Amen. Zaidi ya yote nimezidiwa na furaha na furaha, na Mungu ndiye ametenda.
Na furaha.
Na tuliomba Mungu na akatuahidi ya kwamba atatenda. Na kweli ametenda. Mambo yote Mungu alitengeneza njia ikawa rahisi kwetu na ikawa hivyo. Na vile imekuwa, wacha tuseme imekuwa, we are moving forward.
Mimi ni furaha kuu kwa siku ya leo. Tuliomba baba atoke na ametoka, tunasema ni asante. Kilichobaki tuzidi tu kuomba Mungu atupe nguvu. Mungu awabariki. Kwa majina ni Stephen Mudegu kutoka Bani.
Beti, Beti. Beti.
Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Mko na raha?
Kabisa.
Si Mungu ametenda?
Kabisa.
Si ametenda? Hatuwezi sema jambo lingine. Wacha tuzidi kumshukuru Mungu, maana wakati wote atatamalaki. Asante.
Kwa niaba ya makohani, mimi ni Petro Agutu Ondiek, ni mwenyekiti ya makohani kwa mji mkuu wa Nineve chini ya uongozi wake Profesa John Mweresa Kibiri. Nimesimama hapa kama na furaha nyingi sana, maana Mungu wa Israeli walifanyia sisi miujiza siku ya leo, ndiye huonekana hapa kutoa mteule kwa gerezani. Jana yeye ndiye aliomba huko kwa gerezani, sisi ikija kufika huko alimwambia sisi, nyinyi sasa wesiomba, mimi ndio nitaombia nyinyi kurudi. Aliomba maombi maalumu tena ni ya juu sana, akiwaombea watu wa magereza sote, serikali sote, wale wafungwa pamoja naye wote, na sisi pia wazee waliotembelea naye. Asante, Mungu abariki.
Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Si mko na furaha? Mnafurahi na nani?
Na Mungu
Mungu wetu ametufanyia mazuri. Hivyo hivyo marafiki wote na hata wale ambaye si marafiki, tuzidi kuwa na moyo huu na Mungu atazidi kutuinua juu juu zaidi.
moja
Asanteni. Kwa Bishop Gladys Mweresa.
Amjambo.
Jambo.
Mko sawa?
Sawa.
Mimi sitaki kusema mambo mengi, lakini nashukuru Mungu amenipitisha vizuri. Warafiki kama hao walikuja kina Beti na wengine mlikuja kunitembelea kule, na Mungu akanipa pia ministry. Ni kama kuchukua samaki unatoa kwa Lake Victoria unaweka kwa lake nyingine. Bwana asifiwe. Wale walinifanyia mabaya, kama uko hapa nimekusamehe, kama ulikuwa wapi nimekusamehe.
Amen.
Tutaendelea kazi ya kanisa. Lakini wale walikuwa nalenga ati nitafungwa mchukue kanisa, nafikiria mmejifunza pia kitu. Nimepoteza pesa na sitafungwa, nitaendelea tena kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawashukuru nyote mliojitolea kwa mali, hali na mali na maombi na kuendelea mambo mbalimbali. Wale ambao sheria itashika itashika, wale ambao wataomba Mungu awasamehe watasamehewa, na wale ambao mlikuwa mnazungumza vibaya kwangu pia nitachukua sheria ya kanisa, mtakuwa tu nje, mjue hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sasa si mlitaka sheria, basi nitatumia sheria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuwashukuru nyote kwa kazi mmefanya, Bishop, watu wa Legio Maria, rafiki zangu wote ambao mmekuja na wengine ambao mmezidi kuomba. Mungu pia amewafundisha kitu ya kwamba alikuwa anataka kuona kama kweli mko tayari. Na kule kuna wengi tumeombea kule wamepona, kuna wengi pia tumeombea kule wametoka, na karibu grupu ya kila mmoja ambaye nimekuwa nao wameshatolewa, hata wameshukuru sana. Nimeomba nao kwa cell pale, na wengi wao wamepewa bondi ya nje, bondi ya nje. Na kwa hivyo ukienda Kodiaga sasa hivi utaambiwa Israeli iko tofauti. Bwana asifiwe. Kuna wachungaji ambao wanaenda pale, wakifika pale wanazama kwa mambo ya dunia, lakini vile mlizidi kuniombea Mungu aliwezesha, na vile nilienda na ndivyo nimetoka huko. Kwa hivyo nashukuru kwamba Mungu ni mwema. Na wale ambao mjaokoka muokoke, msivae kanzu na kofia za bure, muonyeshe wokovu wenu ni kweli. Mkisema neno ndio ni ndio. Jambo lingine, shamba ni langu, na watu wengine walikuwa wanasema ni shamba la kanisa. Kwa hivyo mjue kwamba hakuna mahali shamba limeenda, na vile Mungu alitaka nipitie Kodiaga nikopitia. Bwana asifiwe. Shamba bado ni langu, hata watu wa lands wameweka ni red, red what red ribbon. Hauwezi. Kwa hivyo Kuna wengine walikuwa wanafikiri ni shamba la kanisa. Hii kesi si shamba la kanisa, ilikuwa mambo ya nyumbani, lakini vile watu wengine waliingia wakaingia wakasema ni kama shamba la kanisa ndio nimenyang'anya, ni uongo. Nataka iende kwa vyombo ya kwamba ilikuwa ni uongo, lakini hata hivyo Mungu ametuwezesha, niko mzima, kila kitu kimefanyika vizuri, na nawakumbusha kwamba nimewasamehe wale ambao walijaribu kuniweka Kodiaga, lakini kama mambo mengine yatatokea itakuwa tu ni sheria nyingine. Bwana asifiwe. Lakini pia kama wewe ni kiongozi na ulikuwa unachochea, sidhani unafaa kuwa kiongozi. Sitakuacha, nitadili na wewe vile nafaa. Amen. Hiyo ni sheria nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo msije kusema ati nimekasirika kwa sababu fulani. Kuna viongozi wengine ambao nilikuwa Kodiaga walikuwa wanarusha maneno ambayo hayafai, maneno ambayo yanaweza kuharibu kanisa. Lakini tuendelee, ninaenda kuitisha ushuhuda mkubwa Gambogi, labda ile Jumapili ya tarehe 23 vitu vyote vitasimama Israeli, muje Gambogi tutoe ushuhuda tupeleke Nineve. Mungu awabariki.
Na malizia kwa mambo ya security kidogo kabla waombe. Mambo ya security, tuko na security chini kule, tafadhali tukiingia tu maombi, then vile wamesema hiyo tarehe ya 23 ndio tutakuja kukongamana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna wale wenzetu wanaweza kumix ndani mwetu na tusiwajue. Amen.
Yeah.
So tukifika tu pale ni maombi, mtawacha hapo marafiki na makuhani hao wengine. Tukishafika nyumbani ni maombi, tupate kikombe cha chai, alafu tutawanyike. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ripoti nimepewa na security kule chini. Nafikiri vile tulikuwa tumepanga.
Tuombe na tuamini. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, tunasema ni asante. Umeonyesha mkono wako Baba yaliyo na nguvu mbele ya maadui. Baba, yote ambayo umetenda siku ya leo tunasema ni asante.
Asante Bwana Yesu.
Umeaibisha shetani Baba. Tulikuwa tukiomba tukilia, tukisema Baba, tutaweka maficho yetu wapi? Lakini umetuonekania, ukaonyesha kwamba wewe ni Mungu wa miungu yote. Baba, tunashukuru yote ambayo umetenda leo. Tukitoka hapa Baba, ulinde safari yetu mpaka mahali tunaenda kufika. Tunapofika Baba, hata tukitengana, tutengane tu bali kimwili, bali roho yetu yote iwe pamoja. Tuomba kwa jina ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante. Baba Unaenda soko kweli?
Kusindikiza.
Pewa. Sawa. Iwinjo.
Itachukua muda gani huko?
Haitachukua muda.
Wawene Nyasaye.